Amen. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wetu wa kanisa la St. Mark's Koikoi, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Dunia hii ambayo tunaishi, je, ni rahisi kutegemea Mungu ambaye humuoni au ni rahisi kutegemea mwanadamu ambaye unaona? Wakati mwingi kwa binadamu ni rahisi wajaribiwe na wategemee mwanadamu. Kwanza wakati unapitia shida na ugumu, je, utategemea nani? Siku moja kulikuwa na sherehe kubwa pahali. Hii sherehe watu hawakutaka mvua, walikuwa wanasema hatutaki mvua inyeshe siku hiyo. Kwa hivyo wakatafuta mtu mwenye anafukuza mvua, sijui anaitwanga nani, Mangulieti ama nani, mtu mwenye anafukuza mvua. Wakatafuta, wakachanga pesa. Mtoto mdogo akamwambia hapana, afadhali tungeomba na tutegemee Mungu mvua isinyeshe. Wakasema hapana, Mungu hatumuoni, afadhali tutafute huyu mzee mwenye tunaona, yeye anasema ana uwezo ya kufukuza mvua, ako na rungu, akionyesha hivi mvua inaenda. Na watu wakachanga 2,000, 3,000 mpaka 5,000, wakapelekea huyo mzee na kondoo, wanataka makhechihese ama nini, kondoo nyeupe, wakapatia huyo mzee, na wakasema kwa hii sherehe hatutaki shida, hatutaki shida, tunataka sherehe iendelee mzuri. Wewe tunakutegemea, wewe utafukuza mvua isinyeshe. Basi siku ya sherehe huyo mzee akajaribu na miti yake, akajaribu. Wakati sherehe ilikuwa imeiva kabisa, watu wanapiga sikarakara, kidogo mvua ikatoka na ikanyesha. Hao watu wakasema, hey, na huyu mtu alikula pesa yetu bure. Na baadaye jioni yake akienda nyumbani, huyo mzee akapigwa na radi na akakufa. Hao watu wakasema, kumbe hatungetegemea mwanadamu, hata kumbe tungesikia ule mtoto mwenye alisema tuombe. Saa zingine Mungu angezuia mvua. Kulikuwa na vijana watatu, mmoja anaitwa Shadrach, mwingine anaitwa Meshach na mwingine anaitwa nani? Abednego. Hao waliambiwa abudu miungu ama abudu Mungu mwenye anaishi. Wakasema